The word of the Lord. Gospel Acclamation. Onjeni muone ya kuwa Bwana ni mwema.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Wafuasi wake wakamwambia, mahusiano baina ya mume na mkewe yakiwa hivyo haifai kuoa. Naye akawaambia, si wote wawezao kupokea neno hilo, ila wale waliojaliwa. Maana kuna watu wasioweza kuoa kwa jinsi walivyozaliwa toka tumboni mwa mama. Tena kuna watu wasioweza kuoa kwa kufanywa hivyo na watu, na kuna wengine wanayojinyima ndoa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Uwezaye kupokea jambo hilo alipokee. Hapo Petro akajibu akamwambia, tumeacha vyote tukakufuata wewe, basi tutapata nini? Yesu akawaambia, amin nawaambieni, ninyi mlionifuata katika nyakati hizi mpya, Mwana wa Mtu atakapoketi katika kiti cha utukufu, nanyi mtakalia viti 12 vya ukuu, mkiwahukumu makabila 12 ya Israeli. Na kila aliyeacha nyumba au kaka au dada au ndugu au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu, atapewa mara mia na hatimaye kuurithi uzima wa milele. Lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho, na wa mwisho watakuwa wa kwanza. Injili ya Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Wow. Basi tu Mwenyezi Mungu anisaidie kuweza kuhubiri neno lake. Tuko hapa kwa ajili ya sherehe. Tunasherehekea miaka 25. Mabinti hawa ni wangapi vile? Mko wangapi? 16. Mko wangapi jamani? 25. Makofi kwao. 25 ni namba nzuri sana. Kama vile masomo yalivyotuelekeza, hasa somo la kwanza la Yoshua bin Sira inakuelekeza kwamba mwanangu nyenyekeshe. Miaka 25 si kitu kidogo, na tumaini Sister Fabiana alivyonichagua mimi nihubiri, kwa sababu nimepitia njia hizo. Uko mbele huko. Miaka 25 si kazi, eh? Kazi kushika imani. Tu Mwenyezi Mungu ametuleta hapa fika katika wakati huu tunapoangalia nyuma na kusema Mungu asante. Mabinti hawa wako hapa kusema kumshukuru Mwenyezi Mungu. Wanamshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai aliyowajalia. Na sisi sote hapa hatuna budi kumwambia Mungu asante, kwa sababu kila siku uamkapo na kila siku unapoenda kulala unamshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndiye mwenye kutupatia uhai. Na usiposema asante, basi Mungu anakuona tu, anakuangalia. Lakini ni vyema kwa mtu yeyote anayemjua Mungu kumwambia asante. Na basi masista hawa wamekuja kumwambia Mungu asante, asante kwa wito huu, kama vile Injili inavyotuambia kuhusu mambo ya ndoa. Ni mambo mazuri sana katika ndoa, kwa sababu bila ndoa hatuwezi kuwa hapa, kwa sababu ndio basi, kwa sababu ya ndoa ndio tumekuwa hapa. Lakini katika ndoa kunao wanaozaliwa, na kama vile Injili imesema, kunao wanaozaliwa kuwa watu washa, hivyo tu watu kazaliwa, basi tungojea mtoto hakuna, tungoja hakuna, yuko sikazaliwa vile. Na kuna wengine wamezaliwa lakini kwa sababu ya mambo ya kidunia, mambo ya hali ya binadamu, wakafanyika vile. Amenikatiza huyu. Kwa sababu ya mambo ya kidunia, basi wamejikuta hawawezi kuzaa, hali yao ndio hivyo. Lakini nyinyi, yani hawa mliojifanya watu kwa ajili ya Mungu, si kwamba hamwezi kuzaa. Siwaoni hivi. Wako fiti. Wamejifanya hivi kwa sababu ya Mungu. Mungu ili waweze kumtumikia Mungu zaidi kwa zaidi. Ninaweza kuzungumza kidogo kwa maisha ya hawa, najua wawili watatu, nafikiri mmoja wawili. Namjua Sister Elizabeth yuko. Kuna Elizabeth hapa? Furaha, Salama, Zahabu.
Huwezi shinda. Pigeni makofi huyu. Dhahabu anatokea Giriama jamani, makofi jamani. Giriama nikaa pale mara nyingi. Ndiposa huyu katokea pale. Elekea huko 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 Kisumu huko Homa Bay. Hivyo ni furaha kubwa kwamba yuko kati ya wao. Wa pili, sister ambaye tunamsherehekea pamoja na hawa, Sister Fabiana. Fabiana ni daktari, msimuone hivi daktari, daktari wa meno na mambo mengine, lakini amejitoa kikamilifu. Hajioni kama yeye ni daktari, na hakuna pengine wengi ambao wanajua yeye ni daktari, ni wachache tu wanamuona daktari. Amejitoa kwa mambo ya Mungu, kwa jumuiya anaenda, na hasa zaidi hapa kwetu Kilifi anajihusisha sana na kigango cha Majajani. Kama unajua Majajani, wale ambao wengine hawajui Majajani, kwenda kule ajihusisha na vijana, no. Na daktari huyu, no. Je, ungekuwa mtu ambaye ungefanya hivi jamani? Hizo jamani, watoto wangu je, kajitoa. Ndiposa somo linatuambia kwamba kwa wale wenye uwezo, na uwezo ni nia na nguvu ya kujitoa. Ndiposa yeye baada ya kazi zake Majajani kule ameanza kukuza vipaji vya wasichana hasa wa Bikira Maria. Unaona, anafanya kazi hivi, na nilisikitika sana kwa sababu baba mkubwa si kwa nini hajaona huyu sister yuko peke yake jamani, miaka 7 bwana, 7 years and she's going on. Ungemletea mwingine bwana, wao wawili, hata kama hafanyi kazi nyingine, angalau wao wawili hao. Tafadhali mtumane, tulishatumana ombi hili, hata paroko anajua tulishatumana, lakini nafikiri limewekwa pale, lakini mkamkumbushe, jamani, yule dada anataka mtu pale, yeye angalau kucheka naye, kuimba naye, na kupatie motisha. Kwa hivyo tuko hapa kwa kusema asante kwa Sister Fabiani na wengine kwa ajili ya kipaji hichi ambacho Mungu amewajalia. Nasema asante. Sio tu nyinyi washukuru, na hata sisi wenyewe tuliopokea, kwa sababu kazi zenu mnazozifanya ndizo zinatotutia nguvu ya kusema asante. Hivyo basi tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba amewaita katika wito huu. Ninaposema kwamba safari hii naijua ni kwamba si rahisi kuwa katika maisha haya, ni magumu, lakini ukivumilia, ukiweka imani, Mungu hakuachi. Kiniona hivi nafikiri pengine niko 25, siko 25 no, lakini kwa neema ya Mungu no. Ndio ndiposa kusali na kuvumilia. Katika masomo tumeelezwa kwamba watu wa kale, tujifunze kutoka watu wa kale. Tumchukue Abrahamu. Abrahamu aliitwa na Mungu, lakini hakuwa mkamilifu. Tumekuwa hivi tulivyo kwa sababu ya Abrahamu bwana. Kwa sababu Abrahamu alisikiliza maneno ya mkewe Sara, tukawa hivi. Lakini angesikia vile ile agano alilofanya na Mungu, hatungekuwa hivi. Lakini ni mkamilifu, aliamini kwa Mungu, akasadiki Mungu na mpaka tukawa hapa. Tumchukue Musa. Musa vitabu vyake vimeandikwa hapa, lakini Musa hakuwa mkamilifu.
Naona ndipo ndio alichukuliwa kwa maji akaitwa Musa, akalelewa katika kifalme, lakini alikuwa muuaji bwana. Aliona kutembea huko akakuta Misri mmoja anamchezea Mwisraeli, tunaambiwa alimficha kwa mchanga. Maana kumficha ni nini? Alimuua, akamficha kwa mchanga, akamzika. Na kesho yake alipogundua kwamba amejulikana, ndipo Musa alikimbia. Lakini Mungu hakuchoka kumfuata Musa, akamkuta huko kwa kijiji huko msituni huko kinawaka, na ndio akamwambia Musa, toa kiatu chako, toa viatu. Hapo Musa ndio akaitwa tena Mungu, na Mungu akajidhihirisha kwa yeye ni nani? I am who I am. No. Ndipo Musa aliweza kurudi tena kushikilia wito wake. Alikuwa amekimbia, lakini sasa yuko ndani, na ndipo